Katika maandiko mbalimbali na katika hadithi za kanisa, Mtume Petro wakati wa madhulumu na mateso ya Wakristo wa kwanza pale Roma, yeye yuko pale Roma, askofu wa Roma, na anaona changamoto na maumivu wanayopata wale Wakristo wa kwanza, wakiteswa, wakipigwa, wakiuawa, wakiliwa na simba. Yeye akafanya nini? Alitaka kutoroka ule mziki uliokuwepo pale. Ametaka kutoroka na alianza kabisa kutoroka. Petro akatoka, unaambiwa kwamba masimulizi ya kanisa kwamba akatoka nje ya Vatikani, akatoka nje ya Roma, akataka kukimbia. Lakini alipovuka tule ukuta unaozunguka jiji la Roma, ametoka tu nje kidogo, ametaka kukimbia kwa sababu ya madhulumu ambao wanapeswa wale wanaopata wale Wakristo wa kwanza, akakutana na Yesu. Akamwambia, Petro, unakwenda wapi? Akamwambia, yale yanayotokea kule Roma mimi siwezi. Yesu akamwambia, sasa wewe nenda unakokwenda, ngoja mimi nirudi tena Roma nikateseke na kumwaga damu mara ya pili. Petro pale pale akageuza, akarudi Roma, akaenda akatundikwa kichwa chini miguu juu, akakubali kufa. Kwamba Yesu sasa anamwambia, kama unaogopa kuteseka kwa wale watu walioko kule, waumini wafuasi, basi wewe nenda unakokwenda, mimi narudi Roma kwenda kuteswa na kumwaga damu kwa mara ya pili. Petro akaturn back, akarudi, akaenda kuuawa kwa kifo hicho ambacho tunakifahamu. Ndugu zangu katika Kristo, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo sio tu katika kuitangaza na kuisimulia kwa watu, lakini sisi tuko tayari kumwaga damu hiyo. Tuko tayari kuienzi kwa maisha yetu. Tuko tayari kama Petro alivyofanya. Na mpaka leo hii pale ambapo Petro alikutana na Yesu kwa masimulizi ya kanisa, watu wanaenda kuhiji pale na kuna nyayo ziko pale za Yesu. Nyayo za Yesu ziko pale kwenye hilo kanisa, inaitwa kanisa la nyayo za Yesu, liko hapo nje kidogo kwenye kuta za Roma hapo nje. Kwa hiyo kuna hizo nyayo ziko pale zimejengewa vizuri sana, zinaaminia kwamba ni nyayo ambapo Yesu alikutana na Petro akamwambia rudi, au mimi narudi Roma kwa ajili ya kuteswa na kumwaga damu kwa mara ya pili. Petro akarudi akaenda kuuawa. Ni mara ngapi inawezekana sisi tunapata hofu ya kumwaga damu kama Petro, kuuawa kwa ajili ya Kristo au kuuawa kwa ajili ya Injili? Ni mara ngapi inawezekana? Basi tuone ni kwa namna gani tunapoadhimisha siku hii, sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio tu katika kuitangaza, lakini pia katika kuishi. Inawezekana kuna watu wanawaza kwamba kwa mziki uliopo hapo Roma, bora nifanye nini? Nichanje mbuga. Alafu unakutana na Yesu anakuambia hivi, sasa kama unakimbia yale machungu ambayo yanatokea pale Roma, basi ngoja mimi nirudi kule nikasulubishwe mara ya pili na kumwaga damu mara ya pili. Inawezekana mtu anaishi katika utawa wake, lakini anasema mimi hapa sasa ni bora nifanye nini? Nitoke nje ya Roma, nitoke nje ya shirika. Unapotaka kukutana kule nje ya shirika, unakutana na Yesu anakwambia hivi, dada yangu, basi kama unaogopa hayo machungu ya huko, bora wewe nenda unakoenda, ngoja mimi niende nikamwage damu na kusulubishwa mara ya pili. Kama ni mseminari, basi unawaza sasa, mimi bwana mziki wa hapa nimeuchoka, sasa nataka tu na nini. Yesu anakuambia vivyo hivyo kwamba sasa wewe nenda, alafu mimi nitarudi kwa ajili ya kwenda kuteseka na kumwaga damu mara ya pili. Kama ndio hawa ambao wanatarajia kuwa mashemasi muda si mrefu, ndugu zetu, bado yuko nje ya panda, anataka kukimbia nje ya mji ili atokomee, basi Yesu anakutana na wewe anakuambia, basi sasa wewe nenda, alafu mimi nirudi wapi? Niende nikateseke na kumwaga damu mara ya pili. Basi ndugu zangu, kumwaga damu kunahitaji kuishi pia, pamoja na changamoto mbalimbali za kukutana nazo. Tumuone huyu Petro pia katika adhimisho hili la sherehe hii kubwa ya damu ya Bwana Yesu Kristo, ni kwa namna gani tunaweza kusimamia imani, tunaweza kusimamia Maisha pamoja na changamoto mbalimbali tunakutana nazo, lakini Kristo kama yeye hakukimbia, akakubali kumwaga damu yake. Petro akakubali kumwaga damu yake, na sisi vivyo hivyo tukubali kumwaga jasho na damu kwa ajili ya kutetea imani, kwa ajili ya kutetea wito, kwa ajili ya kutetea mazingira yote yale ambayo yanatuimarisha na kutufanya tuwe sadaka kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya shirika, ili tuweze kupata utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.